Mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia ndani ya Jukwaa la Afya. Leo hii tulikuwa tumekudokezea kwamba tutakuwa tunaangazia maradhi ya ubongo ama hydrocephalus. Ndani ya studio ninaye mzazi ambaye ana mtoto ambaye ana tatizo hili. Ninaye mtaalam ambaye anashughulika zaidi na tiba ya mifupa na misuli ambaye ni Janet Ruto. Karibu sana ndani ya studio yetu.
Asante.
Naam, Wycliffe Otieno yeye ni mtaalamu wa neva. Anatueleza mengi kuhusiana na vipi ubongo unafanya kazi na vipi mpaka inatokea kwamba mtoto anasemekana kwamba amepata tatizo la hydrocephalus. Karibu sana.
Asante.
Na pia ninaye mzazi Naomi Mbogo ambaye ana mtoto mwenye tatizo hili. Karibu kwenye studio.
Asante.
Naam. Tukianza tunataka tuelewe hydrocephalus ni nini? Kitu gani kinatokea katika maumbile ya mtu mpaka anakuja anasemekana huyu amepata maradhi ya ubongo ama amepata hydrocephalus?
Asante sana. Mara nyingi hii ugonjwa wa hydrocephalus ni moja ya ugonjwa imekuwa na sisi within our society. Na kwa sababu watu hawajawahi jua ni nini ama ni mbona kichwa ya mtoto inazidi kukua kubwa, huenda watoto wengi wanakosa kupata diagnosis na wanakosa kutibiwa mapema, na hii inawaelekezea wapate kuumia kwa ubongo na hata wengine wakufe. Ningependa kukosoa kidogo. Hii ugonjwa ya hydrocephalus si ugonjwa ya watoto peke yake. Hii ugonjwa hushika watu wa umri yoyote, watu wazima.
Ala, kwa hivyo sio kwamba mtu anapata ugonjwa wakati wa kuzaliwa.
Naam, naam.
Mtu anaweza kuwa ashakuwa amekuwa mtu mzima akaja akapata tatizo hili.
Kabisa kabisa.
Kivipi?
So ni kwamba kila mtu ako na maji kichwani. Mimi na hata wewe uko na maji kichwani. Na kazi ya hii maji ndani ya kichwa ni ya kwamba ni kutoa uchafu, kuleta lishe kwa ubongo na kufanya kazi kama protection ama ile kuchunga ubongo na uti wa mgongo. Mungu ameweka hii maji kufanya hizo kazi kubwa tatu zenye nimesema. Hii maji inatolewa kwa sehemu ya ubongo kama nitawaelezea hapa. Ikishatolewa inafanya hizi kazi zote, alafu baadaye zinatolewa tena, fresh one inaletwa, inasekretiwa.
Sasa maji hayo huwa yanatoka vipi? Si tunaona ubongo tu sawa. Maji yanatoka na njia gani?
Asante. So niko na hapa mfano ya ubongo. Hapa ndani kuna sehemu kadhaa ya ubongo. Ubongo iko na sehemu kadhaa. Lakini ndani kuna mahali ama vyumba ndogo ndogo zinaitwa ventricle kwa lugha ya Kimombo. Kazi ya hizi ventricle ni kwamba ndio nafasi ama space mahali hii maji inatolewa na inacirculatiwa hapo ndani kufanya kazi yake ya kupeana maji kwa kupeana chakula kwa ubongo na hata kutoa uchafu ndani ya ubongo. So hapa ndani kuna aina tofauti tofauti ama jina tofauti tofauti ya hizi viumba za ventricles. Kuna hizi za mbele, hizi kubwa. Kazi yeah, so kuna hizi hapa mbele. Kazi za hizi ziko na cells. Kazi zao ni kutoa hiyo maji. Inatoa hiyo maji yenye iko na lishe, alafu maji ikitolewa inateremka hapa chini. Hapa chini ikiteremka kwenda chini sasa ni uti wa mgongo. Hapa. So inateremka kukuja hapa, hii ni ya kwenda kwa uti wa mgongo. Uti wa mgongo. So maji inatolewa hapa, inateremka hapa chini, ikifika hapa chini kuna nafasi hapa chini, natumai unaweza iona hapa.
Igeuze hivi tuione vizuri.
Sasa inatembea kukuja hivi, kukuja kwa ubongo. Hizi ndio sehemu za ubongo hizi. So inakuja hapa, kazi yake ni kupeana lishe na kutoa uchafu yenye iko kwa ubongo. Zingine zinateremka hapa chini kukuja kwa uti wa mgongo. So hydrocephalus huwa wakati kuna kasoro Hapa mahali maji inatolewa, aidha inatolewa kwa wingi sana, ama kuna kitu inazuia mteremko ama circulation system ya hiyo maji. For example, mtu akipata uvimbe kwa ubongo, uvimbe kwa ubongo kama growth ndani ya kichwa, inaweza pengine iko hapa chini mahali maji inateremka. Uvimbe ikifura hapa inamaanisha hii maji itakuwa inajaa sehemu huu. Na venye tukiweka hivi yote, maji ikijaa hapa ndani, madhara ni kwamba itakuwa inafinya ubongo, inasukuma, ina create pressure. Na iki create pressure inafinya ubongo. Wakati inafinya ubongo ndio tunaanza kuona zile madhara. Tunaona kama mtoto anaanza kutapika, mtu mzima anaanza kutapika, ama anapata shida ya kuona, anaanza kuona mbili mbili, ama anakosa kuona kabisa. Hii ugonjwa hydrocephalus inakujanga kwa sababu moja, kuna blockage ama blockage kwa hiyo system ya maji ya kichwa kucirculate, ama inatolewa kwa wengi. Now, kwa watu wengi tunasema ni ugonjwa wa watoto kwa sababu mara mingi tunaona watoto wamezaliwa wanaletwa mahospitalini na shida ya kichwa kukua haraka. Ni kwa sababu ni ile tunaita congenital. Mtoto amezaliwa na sehemu ya ubongo haijatengenezwa kikamilifu hapo chini mali maji inafaa itoke, ama ubongo wenyewe inatoa maji mingi kushinda kiasi.
Okay, kwa hivyo hii ni hali ambayo mtoto anazaliwa nayo. Tukiwa tumeangalia kwa watoto, mtoto atakuwa ni maumbile yake kwamba ameumbwa pale katika ile njia ambayo maji yanafaa kutoka ama yanafaa kupita pamepata hitilafu, ndio mtoto anapata hivyo.
Yeah. Naam. Naam.
Kwa hivyo sio kwamba, manake wengi wanadhani kwamba pengine ni wakati mtoto amezaliwa, amefinywa kichwa, ameanguka, amefanyaje. Kuna dhana kama hizo nyingi zipo.
Hapana. Ya, najua zipo, na ndio maana tuko hapa leo kuwaelezea kwamba hiyo ni maumbile, mtoto anazaliwa akiwa hivyo tayari. Na bado tuko na hizi zingine zenye zinatokana wakati wa mtoto anazaliwa. Wakati mama anazaa mtoto amekuwa na shida ya kuzaa. Mungu ametengeneza kichwa ya mtoto kama hii. Wakati mtoto anazaliwa kuna hizi nafasi ziko. Hizi nafasi zinafaa zisaidie kichwa ya mtoto kufinyika, kufinyika ili iweze kupitisha kwa njia ya uzazi.
Uzazi.
Hizi nafasi ziko hapa, ikiwa wakati anazaliwa, mtoto anazaliwa na tumepata maybe njia ya uzazi ni kidogo, ama kichwa ya mtoto ni kubwa, si kubwa ya kwamba ako na hydrocephalus, ni kubwa ile ya ukoo wake ama familial big head. Hiyo kichwa ya mtoto itafinyika, na wakati mwingine mtoto anaweza pata bleeding ama damu kutoka ndani ya ubongo. Damu ikitoka ndani ya ubongo itazuia zile cells ama zile sehemu zinafaa zikuwe zinatoa hii maji, zinavuruta absorption back. So mtoto alikuwa mzuri ndani ya tumbo ya mama, lakini wakati anazaliwa amepata bleeding ama damu kutoka kwa ubongo. Hiyo inaweza zuia maji kukua absorbed, na hiyo ikifanyika bado mtoto anaweza pata hydrocephalus. Na bado tuko na zile za like mtoto anazaliwa akiwa na shida tayari kwa drainage ama circulation ya hiyo maji ya kichwa.
Sawa sawa, nitarudi kwako utueleze vizuri, utufafanulie na utuchambulie tu, maanake umetuambia si ya watoto wadogo peke yake, mpaka watu wazima.
Naam.
Mbali na growth, pengine ni kitu gani ambacho pia kinaweza kusababisha. Lakini kwanza ngoja tuzungumze na Naomi, maanake Naomi yeye ni mzazi. Unasema kwamba una mtoto ambaye ana tatizo hili. Mtoto wako kwa hivi sasa ana miaka mingapi?
Mtoto wangu kwa saizi ako na miaka 6, anaelekea 7 mwezi ujao.
Okay.
Yes.
Sasa ulipomzaa ndio ulijua hii shida ama ilifika wakati gani mpaka ukajua kwamba mtoto wako ana tatizo la hydrocephalus?
Nilipomzaa ndo tuligundua kona hiyo shida. Wale madaktari wenye walimpokea ndo waliniambia kichwa chake, the circumference sio kama ya mtoto wa kuzaliwa, ni kubwa kiasi. Nikaambiwa lazima tumfanyie CT scan ndio tujue kwa nini kichwa chake kiko hivyo. Tulipomfanyia CT scan wakapata amezaliwa akiwa na cysts, sijui zinaitwaje Kiswahili. Ako na cysts zile zilikuwa zinazuilia hayo majiwa kwa kichwa kukutana na yale yako kwa uti wa mgongo.
Kulikuwa tayari kuna pingamizi pale, ni kama viuvimbe uvimbe nadhani cyst itakuwa.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Ehe, sasa hapo alikuwa mtoto ana umri gani walipojua hivi?
Alikuwa tu amezaliwa saa hiyo ndo waliona.
Sasa maumbile ya kichwa chake, maanake nadhani pia Wycliffe ungetueleza, maanake unajua hapa tunazungumzia, alafu pia kule juu mwelekezi wetu atuonyeshe ili tupate kufahamu zaidi. Unajua tukisema mtoto amezaliwa na kichwa ni kikubwa, hakiko sawa, hakina maumbile ya kawaida, tungefahamu tukakiona. Maanake kuna watoto ambao wanazaliwa unaona kichwa chake kiko na shape ambayo sasa ni ugonjwa huo ama ni ugonjwa mwingine, na pengine Naomi wako ulipomzaa kichwa kilikuwa kiko round kawaida lakini ni kikubwa, ama kilikuwa kiko na shape ambayo si ya kawaida?
Kilikuwa tu kama kawaida, lakini sasa circumference ilikuwa iko juu kidogo. Sababu mtoto wa kuzaliwa anafaa kuwa na 32 centimeters, yeye yake ilikuwa 37 centimeters.
Wow, hiyo ilikuwa ni kubwa.
Ilikuwa ni kubwa. Kwa hivyo sasa hata vile walimshika tu waliona.
Kwa hivyo yeye alizaliwa ilikuwa iko ndani. Ulipomzaa tayari lile tatizo lilikuwa limeshakuwa kule ndani.
Alikuwa nayo.
Haya, pengine nije kwako Wycliffe bado. Hili tatizo la Naomi liko kwa asilimia ngapi katika wale watoto ambao wanakuja hospitali kuja kuangalia, kukithiri kwake ni kwa vipi ukilinganisha wale ambao pengine wamepata tatizo hili wakati wa kujifungua, wale wanaozaliwa tayari na tatizo hili na wale ambao wamepata tatizo hili wakati wa kujifungua? Na pia tuje tujue ile ambayo Naomi ameipata kwa mtoto wake inasababishwa na nini?
Yeah. Asante sana kwa swali hilo. Kwa watoto wenye wanazaliwa tayari wakiwa na hii shida ya hydrocephalus, uzuri ni kwamba bado unaweza pata hydrocephalus. Mtoto anazaliwa wakati mtoto bado ako ndani ya tumbo ya mama, bado unaweza gundua huyu mtoto ako na hydrocephalus tayari, si lazima ungoje azaliwe.
Okay, na wakati huo Naomi, pengine ulipokuwa ukifanyiwa scan, ukienda clinic, kuna chochote ulikuwa unaelezwa?
Nilikuja kuelezwa wiki ya 35. Yule alikuwa ananifanyia ultrasound akaniambia kichwa cha mtoto vile nimeangalia kinasoma mtoto ako na 40 weeks. Lakini mbeleni sikuwa nimeambiwa ati ako na shida yoyote ama kichwa ni kubwa. Lakini kwa ujauzito wangu nilikuwa na shida. Nilikuwa na bleed sana, nilivunja damu for almost miezi 7. Kwa hivyo nilikuwa kwa complete bed rest.
Okay.
Yeah, so mtoto akizaliwa tayari kama madaktari mshajua huyu mama ako na mtoto ndani ya tumbo yenye ako na hydrocephalus. Ni kwamba ni huyu mtoto mnangoja azaliwe ndio muweke mfanye matibabu. Kwa sababu usipofanya matibabu kwa mtoto mdogo bado hako na hizi mwanya ama hizi spaces ya kwamba bado kichwa iko na uwezo wa kuongezeka kubwa hadi haezi akakuwa apate kusaidika ama shingo can't support the head. So huyu ni aina ya mtoto unangoja anazaliwa. Akizaliwa during wakati the first 28 days, wakati mtoto amezaliwa mwaka siku 28 ya kwanza, mnaweza fanya matibabu ya kuweka njia ya hiyo maji itakuwa inatokea ili kuzuia maji kujaa ndani ya kichwa na kichwa kuongezeka kukua kubwa.
Sawa sawa. Janet, nitakuja kwako, pengine utusaidie hapa, maanake bado naona sijapata lile jibu ninalolitaka. Ni kitu gani ambacho kinachangia mtoto kuzaliwa akiwa katika hali hii? Maanake kama tukija kwa Naomi, anasema yeye Anashuku pengine ni kutokana na vile alivyokuwa yale matatizo ameyapata akiwa anavuja damu sana wakati wa ujauzito wake. Je, ni vitu gani ambavyo vinachangia ama vinamweka mama katika hatari ya kupata mtoto mwenye tatizo la hydrocephalus?
Yeah, asante sana Mwanahamisi. Sasa mama akiwa mjamzito, kuna conditions zenye zinaweza mpata akiwa expectant. Sasa hizo conditions zinaweza lead to hizo complications za hydrocephalus kama vile Naomi ametuelezea, yeye ali bleed from akiwa na the early stages of her pregnancy, alianza kubleed. So wakati alibleed akawekwa kwa bed rest, na wakati huo ndio mtoto spinal cord pamoja na brain ilikuwa ina grow, ilikuwa ina umbwa. Sasa hiyo ya Naomi sasa ilikuwa cyst. Mtoto alikuwa na cyst akiwa kwa tumbo, na wakati alifanyiwa ultrasound ikaonekana. Alafu Naomi akaelezewa. So wakati alielezewa alikuwa anatarajia mtoto maybe anaweza kuwa na changamoto. Na wakati
Kwa hivyo Naomi, ulielezwa kwamba unaweza kupata mtoto akiwa na changamoto? Uliambiwa tu mtoto anakaa ni mkubwa kuliko vile alivyo.
So, yule mwenye alikuwa ananifanyia ultrasound aliniambia tu kichwa cha mtoto wako nikiangalia pa kwa scan kinasoma 40 weeks, lakini uko 35 weeks and like 6 days.
Na ulimweleza daktari wako baadaye pengine?
Daktari wangu kwa wakati huo hakuwa Kenya, kwa hivyo nilimtumia ile result kwa WhatsApp na nikamtumia message nikamwambia nimeambiwa kichwa cha mtoto kiko ni kikubwa sana, kinasoma kwa 40 weeks, na sielewi mbona. Akaniambia nikirudi Kenya wewe ndio utakuwa wa kwanza kuona, ndo tujue suluhisho litakuwa lipi.
Na aliporudi mkafuatilia?
Aliporudi alinipigia simu akaniambia kesho asubuhi uje unipate sasa ile hospitali nilikuwa nimepanga kujifungulia, ndo tuone tutafanya nini. Wakati nilifika akaangalia ile report ya ultrasound, akaniambia sasa mtoto sababu amefikisha 36 weeks, itabidi tumemtoa, isikuwe kichwa kinaendelea kuwa kikubwa.
Kikubwa.
Ndo sasa
Walimtoa kwa CS ama ulizaa kawaida?
walinitoa kwa CS. Vile sasa walimtoa ndo wakaniambia kichwa, nitumie maneno yenye walitumia, waliniambia the baby's head is off the charts. Like haipelekani na yale na kile kipimo cha kichwa cha mtoto wa kuzaliwa.
Alafu baada ya hapo pengine walikushauri nini ama mkaanza nini?
Aya, baada ya hapo nikampeleka akafanyiwa CT scan. Vile alifanyiwa CT scan, nikaambiwa ningoje kesho yake nitaletewa matokeo na nitakuja kuletewa na a consulting neurosurgeon. Asubuhi yake sasa ni kitu saa 2 nikaletewa matokeo na huyo neurosurgeon. Hakuwa anajua, sijui hydrocephalus ni nini. Sijui naweza isemaje, nilipatwa off guard. I was shocked. Because mimi nilikuwa nasema kichwa cha mtoto ni kikubwa, ni cha familia, ni maumbile ya.
Maumbile.
But nikaambiwa unfortunately mtoto wangu ako na hydrocephalus. Yes.
Haya, tulia hapo hapo tuje na pia utueleze Janet, jamani, wataalamu wa afya, mama atakapokuwa anajifungua, kuna habari nyingine pia nadhani watu wanafaa wajue namna ya kuzifikisha kwa mzazi. Mzazi mwenyewe ukijifungua tayari una mambo mengi ambayo yanakusibu, alafu uje uambiwe habari kama zile katika njia ambayo si sawa. Pengine mambo kama hayo mnayashughulikia vipi? Lakini kabla ya kunijibu hilo, tueleze vitu ambavyo vinamweka mama katika hatari ya kujifungua mtoto mwenye tatizo hili.
Asante. So mmoja ya kati ya hizo vitu ambazo zinafanya mama apate mtoto ni kuto attend clinic, prenatal clinics, kwa sababu wa mama wengi huwa wana ignore clinics za ujauzito hadi wanapofikisha maybe 3 months ama 4 months ndio wanaanza kwenda clinics. Lakini wakati huo miezi za kwanza mama anapewa dawa inaitwa folic acid. Na hiyo inazuia complications za neural, inaitwa neural tube defects, ambazo kama spina bifida pia inasababisha hydrocephalus. So mama akipewa hizo madawa, dawa zingine ndogo ndogo zinaitwa folic acid. So wamama wengine wa wamezi ama wakipewa dawa wanasema hazi test vizuri, so wanaacha hizo dawa, na hizo dawa ndio pia zinazuia complications. Zingine ni wamama kwenda kununua over the counter drugs, wanajinunulia madawa alafu pia zinawadhuru, kwa sababu si kila dawa mama mjamzito anafaa kumeza. Yeah. Alafu sasa ingine ambayo inakuja baadaye ni after Baada ya kujifungua wengine hawaendi clinic, huwa hawafuati routine clinics za watoto. Sasa mtoto asipopelekwa clinic hata haitajulikana ako na shida ya kichwa kuendelea kuwa kubwa, kwa sababu akienda clinic after delivery, mtoto anaenda anapimwa kichwa, wanaangalia kama kichwa iko kubwa kuliko vile inafaa kuwa, kama vile Naomi amesema. Ingine pia wana monitor the growth of the baby, kwa sababu hao watoto wenye wako na hydrocephalus huwa wanakuwa na challenge ya weight. Weight inakuwa na changamoto kukua, alafu pia milestones. Mtoto anakuwa na miezi maybe 5 lakini hawezi akashikilia shingo. So hapo wataanza kufanya investigations wajue kwa nini huyu mtoto ako na miezi 5 na hashikilii kichwa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Twende kwenye mapumziko mafupi ili tupate matangazo ya biashara upande wa pili, alafu tutarejea muda usiokuwa mrefu. Fursa ndio hii, tayari tunachanganua mambo haya ndani ya Jukwaa la Afya. Iwapo utakuwa una swali lolote ungependa kuuliza wataalamu wetu, ama pia ungependa kujua kutoka kwa Naomi, pengine wewe ni mzazi ambaye umeona dalili ama una mtoto ambaye mwenye tatizo hili, fursa ndio hii, sema nasi kupitia nambari zetu za harafa ambazo ni 22422. Tunaendelea na Jukwaa la Afya muda usiokuwa mrefu.